Nukta ya tatu ya kuota shimo, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba ardhi na mchanga wake ukawa ni mbichi, basi njozi hiyo inajulisha kuwa utafanyiwa vitimbi na wanadamu kwa sababu ya mali utakayoipata kutoka sehemu hiyo, na ukubwa wa vitimbi hivyo itategemeana na ubichi wa mchanga uliopo na itategemeana na mchanga wenyewe huo uliokuwa ukiuchimba ulikuwa na ubichi wa kiasi gani. Kama ulikuwa ni mbichi sana, ulikuwa ni tope sana, basi na vitimbi vitakuwa ni vikubwa sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu nawe akulinde, akuondoshee balaa hilo kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Ama nukta ya nne ya njozi ya shimo, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anachimba shimo kisha anautoa mchanga ule ndani ya shimo lile analochimba, basi kama ulikuwa wewe mwotaji wa njozi hiyo ulikuwa ni mgonjwa.